Sasa jeshi ndio lingelalamika, sio wananchi, kwa sababu jeshi ni taasisi.
Wapi? Sasa wananchi ndio wanaenda kupiga kura.
Ngoja nikwambie, jeshi ni taasisi. Jeshi ndio ningetakiwa lilalamike kwamba huyu bwana katumia nini rangi zetu. Ni kama wewe sasa hivi unaweza ukavaa kofia ya jeshi, si zinauzwa mtumbani kule, Ukiivaa kwa sababu unajua sasa hii ni ya jeshi, na ukiivaa wanajeshi wenyewe watakwambia hii ni ya kwetu. Kwa hiyo tulisubirie jeshi, ile ni taasisi. Haya mambo mengine ni maneno tu.
Muonekano ule wewe unaona uko sawa wa hizo gari na nini?
Iko sawa kabisa mpaka jeshi lilalamike.
Nini yani iko sawa?
Yani wewe iko sawa katika masuala ya ubunifu. Pale kuna rangi zetu kijani na njano. Sasa jeshi lina rangi gani utaenda kufuatilia.
Iweke vizuri.
Umeona yale magari hayana uhalisia wa jeshi hata sehemu moja. Hayajafanana na ya jeshi hata kwa namna moja. Yaani mimi nimeyaona. Na ingekuwa ni swala limekaa kama la jeshi, wanajeshi yani ni ile ni taasisi huru, ingeshasema tu chama chetu kina rangi ya njano na kijani na yale magari yamenakishiwa hivyo.
Walikuwa
Ile ni nakshi tu.
Labda mwenye
Yale magari hayana mfanano wowote na jeshi, hayana mfanano wowote. Kwa hiyo ile ni rangi tu.
na watu.
Hauwezi kuwaondoa hofu kwa kitu ambacho sicho. Unajua, ingekuwa ni ya jeshi tungewaondoa hofu kwamba msiofu, haya magari ni yamewekwa tu rangi ya jeshi lakini sio wanajeshi. Sasa ni waondoe hofu kwa kitu ambacho sio.
sawa.
Ile haifanani na jeshi, haina muonekano wa jeshi, ndio maana wanajeshi hawajalalamika. Hizi kauli za kusema kwamba yale magari ni ya rangi ya jeshi muziondoe, kwa sababu yale magari hayafanani na jeshi.
Mshatujibu.
Hilo uliondoe.
Sawa, tuendelee.
La pili la kusema mgombea, je, anashirikisha chama katika kufanya haya mambo? Jibu ni ndio, kwa sababu yule sio mgombea binafsi. Wakati anagombea kura za maoni, mambo alikuwa anayafanya mwenyewe. Akishateuliwa na vikao, hawi yeye, anakuwa ni CCM. Kwa hiyo mambo yote ya mgombea yoyote wa jimbo letu la Arusha yanafanywa na kamati ya siasa, ambayo ndio kamati ya kampeni, ambayo ndio chama.
Tu zipite hazifanyi chochote.
Kampeni ndio muda mwenyewe wa kampeni, lazima gari zizunguke, lazima tupeperushe bendera za CCM. Hamuoni huko tunapeperusha bendera?
Zisumbue wananchi jamu.
Ipite CCM.
Hapa pakiwepo na mkutano wa mgombea wa urais wa chama kingine chochote, siku hiyo kata zote hazifanyi kikao cha CCM, imeacha kwa sababu specific ya mgombea yule wa kile chama.
Mheshimu.
Kwa hiyo hata yeye hawezi kupitisha magari yenye nyimbo za CCM. Na mniletee kama kuna sehemu alipita kuna mgombea wa urais wa chama kingine hapa akapitisha hayo magari, mimi niyazuie? Tutayazuia. Lazima tuheshimu kile ambacho tumewekewa na tume ya uchaguzi.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.